Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuleta kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Wiki iliyoishia Julai 19, 2024, mauzo ya hisa yalipungua kwa asilimia 13.09 kutoka shilingi bilioni 2.47 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 2.14. Idadi ya hisa zilizouzwa ilipungua kwa asilimia 42.69 kutoka hisa milioni 4.3 wiki iliyopita hadi hisa milioni 2.45 ambazo ilijumlisha hisa 101,035 za NMB zilizouzwa kupitia kaunta ya jumla ya biashara ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade. Jumla ya mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.56 hadi shilingi trilioni 17.4 kutoka shilingi trilioni 17.3. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za EABL kwa asilimia 2.29. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 0.89 kutoka shilingi trilioni 12.03 hadi shilingi trilioni 12.14 kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za Afriprise kwa asilimia 8.89, CRDB kwa asilimia 7.27 na DSE kwa asilimia 0.87. CRDB ndio iliongeza kwa mauzo katika wiki ya shilingi bilioni 1.2 ambayo ni sawa na asilimia 57.51 ya mauzo yote, ikifuatiwa na NMB yenye asilimia 37.88. Kwa upande wa bei, hisa za Afriprise na DSE ziliongezeka bei kwa shilingi 20 na CRDB kwa shilingi 40, sawa na asilimia 7.27. CRDB iliongoza kwa wiki kwa wingi wa idadi ya mauzo kwa asilimia 87.5 ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi wa idadi na pia mauzo kwenye kaunti ya kawaida ya biashara. Ushirika wa wawekezaji wa kigeni umeimarika wiki hii na hivyo matarajio yanasalia kuwa juu sana kwa ushirika wa kigeni katika wiki zijazo. Katika wiki hii kulikuwa na miamala 84 kwenye soko la dhamana ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 68.74. Kulikuwa na miamala sita ya kitaasisi katika wiki hii iliyosajili shilingi milioni 83.7. Mnada wa hatifungani ya miaka 5 nambari 565 iliyofanywa tarehe 17 Julai 2024 ulivutia zabuni 63 ambapo hakuna iliyofaulu. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 19 Julai 2024. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Franco Atilio. Asanteni.